Kutoka ndani ya maisha yangu. Bingirisha, bingirisha kila misingi iliyo kinyume, bingirisha uchawi, bingirisha mauti, bingirisha maajali na uyakalie in the name of Jesus. Fungua kinywa chako, sema Bwana, bingirisha kila mawe maadui waliniwekea, achilia mtetemeko wako, tuma malaika kwa ajili yangu, bingirisha hayo mawe leo. Remove every fear, remove every death, remove every sickness, remove every curse against my life ambaye imekusudiwa kunizuia, bingirisha. Salimia mwenzako, mwambie naona ikibingirishwa leo. Malaika anashuka kubingirisha. Haleluya. Malaika hakung'ang'ana hata wakati Mary na Mary Magdalene wanaenda, wanamkuta amerelax. Anawauliza, mnatafuta nani? Eti Yesu. Huyo hayuko hapa, huyo alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na amekalia kile kilikuwa kinasumbua watu. May the angels on assignment roll away every stone against your life, against your family, against your marriage, against the works of your hands.
Of Luke chapter 9, chapter 2, and there are many.
Not only rolling away, let the angel sit on that stone katika jina la Yesu. Akalie hiyo hali ambayo imekutesa kwa muda mrefu, akalie hiyo mafungo, akalie hiyo chains. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, naona Mungu akibingirisha vitu fulani kutoka kwetu. Mungu anabingirisha mambo fulani kutoka familia, inaondoka katika jina la Yesu. Every fear is being rolled away. The spirit of death is being rolled away. The spirit of impossibility is being rolled away. Ya kwamba iwezekani inaondolewa, na inapobingirishwa itaanza kuwezekana. Wakati inapoondolewa uoga, utaanza kuwa na imani ya kwamba inawezekana. Leo mwisho wako ni leo.
Kila Mungu ameniahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Nimeingia agano na Kristo Yesu.
The guards could not stop the power of God.
May the hand of
They placed guards to keep the situation under control. But when God showed up, the guard shook. The stone became weak.
kila laana kutoka ndani ya maisha yangu, pingiri death, remove every sickness maisha yangu, bingirisha, bingirisha kila misingi iliyo kinyume, kila laana kutoka ndani ya maisha yangu, bingirisha, bingirisha kila
The strong became weak, and the watchers became powerless. Hallelujah. Angalia mwenzako, mwambie yeyote ambaye amekuchunga kwa muda mrefu, yeyote ambaye amewekwa kuwa monitoring spirit, anaona ukifanya, anapiga simu, anasema ndio huyo anatoka, ndio huyo anatoka, ndio huyo ameingia, naona amefanya.
ya kwamba ina showed up, the guard shook,
Yeyote amewekwa kuchunga maisha yako, iwe ni pepo ya monitoring, leo tunatangaza wakati mtetemeko unapotokea, hiyo walinzi wanaenda kutetemeshwa na wao katika jina la Yesu.
the stone became weak, laana kutoka ndani ya maisha yangu, bingiri and the remove every sickness maisha yangu, bingirisha, bingirisha kila misingi iliyo kinyume, kila laana kutoka ndani ya maisha yangu.
Wanaonekana wako na nguvu, waliojiita ndio maaskari, walijikuta wako chini katika jina la Yesu. Natangaza kila waliojidai against your life ya kwamba wako na nguvu kinyume chako, ya kwamba utawaweza. Ninaona wakiishiwa nguvu, naona wakiangushwa, naona wakitetemeshwa. Sema Bwana, tetemesha adui zangu, waangushe, wanyang'anye nguvu, wanyang'anye uwezo. Shout yes. Haleluya. Imagine askari amechunga ako na bunduki, lakini vile ilifanyika hata kuelewa. Alijikuta ako chini kitambo, arudishe ufahamu, jiwe liko huko, malaika amekalia na Yesu ameenda. Wenyewe wakaanza kusema hakika kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naona wale waliochungana na wewe ya kwamba mambo isikuendee vizuri, watajua Mungu unayemtumikia ni wa kweli, wakati atakufanyia kile walizuia asikufanyie. Salimia mwenzako, mwambie congratulations, pongezi. Kila wamezuia sana katika nyumba yako, katika maisha yako, katika hili kanisa, hao ndio watashuhudia Mungu akiwa ametenda. Watakusalimia wakikuambia hongera, watakuambia pongezi mpendwa.
Hakika Mungu munaomba ni wa kweli. Halo. Ambia mwenzako, yeyote anayefurugana na wewe na kufuatafuata wewe na kuchunga chunga wewe, wakati unapofika wa Mungu kuonekana, hawatakuelewa, hata wenyewe hawatajielewa, watajikuta wako chini, watapoteza ufahamu wao, watapoteza nguvu zao. Hapo ndio watajua you are not a normal person. Unajua Mungu wako anaonekana katika majaribio. If you have not been tested, people cannot know the God you are serving. Kile kinamaliza wengine akitakumaliza. Kile kinameza wengine akitakumeza. Kile kinafanya wengine walie akitakufanya wewe ulie, in the name of Jesus. Sema itawezekana. Mahali wengine walishindwa, utashindwa. Wewe utashinda. Na utawaambia hakika Mungu anaweza. Hakika Mungu ni mwaminifu. Hakuna aliye kama Jehova, in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. You know, sometimes na flashing back the accident ambao nilikuwa nayo. Nafikanga Mungu, yani inakuwa ni kama mazungumzo na Mungu. Mungu ananiambia, mwanangu, nakupenda. Na upendo nakupenda iwezi linganishwa na mipango ya maadui kinyume chako. Bwana Yesu asifiwe. Na pia inakuwa dhihirisho ya kwamba the God we are serving is God Almighty. Bwana Yesu asifiwe. Sema Mungu aliyepigania mchungaji, huyo ndiye Mungu anayekupigania. Vile maadui hawakushinda, hata wewe adui hawatakushinda katika jina la Yesu. Mimi ningesema amina kubwa, maana that is a prophecy. Vile adui hawakushinda, hata wewe hawatakushinda. Hawatashinda kazi yako, hawatashinda nyumba yako, hawatashinda uzao wako. Kama unaamini hakuna kushindwa, simama sema yes, yes, yes. Hakuna kushindwa. Sisi hatushindwi. Sisi we are unbwogable. Unaona mpaka Oburu anasema we want power. Ambia mwenzako sisi tuko na power. Halo? Wangapi wanasema sisi tuko na power? Maana sisi ni power of Jesus. Hautafuti power nyingine. We have already power. Wengine waking'ang'ania ingine ya dunia hii, sisi hatung'ang'anii hiyo. Tuko na yenye Mungu ametupa free, yenye upembelezi mtu, yenye upigiwi kura ndio upate, iko ndani yako. Wangapi wanaamini kuna hiyo power ndani yao? Kama mwana power, sema I have the power. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Unajua mwenye hana power ndio unaenda kutafuta tunguvu nguvu twingine twa bandia ambao tunaingisha watu kwa shi. Halo. Wakati una nguvu ya Mungu utatafuta tunguvu. Na uto tunguvu utakuingisha kwa shida. Haleluya. Sisi tuko na nguvu. Tushikilie hizi nguvu na tujifurahie ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako usitingisike, usitishwe katika jina la Yesu. I shout today, kila stone ambayo imetuhangaisha muda mrefu lazima ibingirishwe leo in the name of Jesus. Haijalishi imekuwa ikitesa watu wenu, ikatesa mababu, ikatesa wazazi, ikatesa waliokutangulia, wewe haitakutesa, inabingirishwa leo. Mwambie lazima ibingirishwe, haitasimama tena. Kwa hiyo familia utakuwa historia. Wanasema fulani anaombanga, fulani Mungu anampenda, fulani amefanya mwangaza umeingia kwa boma letu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kupitia wewe mwangaza uonekane kwenu, kila hakijawahi fanyika kionekane, maana mawe yanabingirishwa. Haleluya. Unajua vizuizi ikiondoka, everything ina glitter, everything ina breakthrough. Kunakuwa na upenyo na ushindi. Hakuna kung'ang'ana tena. Mwambie mwenzako umeng'ang'ana sana.
Umeteseka sana kwa sababu ya mawe uliowekewa. Leo inaondolewa. Leo inaondolewa. Kama Yesu alimaliza yote, hata iliyokuhangaisha alimaliza, iliyohangaisha watu wa kwenu alimaliza. Haleluya. Sema, inua mikono juu, sema, no power will stop my breakthrough. What was sent to watch my fail will witness my victory. Kile kilitumwa kishuhudie kushindwa kwangu kitashuhudia kushinda kwangu. Hakuna nguvu zitazuia upenyo wangu katika jina la Yesu. Yesu akawa katika kaburi siku tatu, ikaonekana upenyo wake umefika mwisho, ikaonekana mambo aliyoyasema ni ya uongo. Hata wakasema yule mjanja. Hawakujua Mungu alikuwa anawapatia timing, hawakujua Mungu alikuwa anafanya mipango yao iwe ni ya bure. Wakati ilipofika, jiwe liliondoka, Yesu akatoka kwenye kaburi. Kaburi halikuweza kumzuia, walinzi hawakuweza kumzuia, jiwe halikuweza kumzuia, na Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Your breakthrough, no power will hinder it. Salimia mwenzako mwambie upenyo wako hakuna nguvu itazuia mwaka hii, iwe ni kutoka nyumba ya baba yako, iwe ni kutoka nyumba ya mama yako, hakuna nguvu zitazuia. Iwe ni kutoka maziwa makuu, hakuna nguvu itazuia. Haleluya. Wenye walitumwa kukuchunga vile unateseka, wenye walitumwa kukuchunga vile unalialia wakicheka, wakijifanya they are feeling for you, wanasema tena kasa nut, finya yeye zaidi. Naona Mungu akigeuza mambo, watakuwa mashahidi kuona ushindi wako, watakuwa mashahidi kusikia ushuhuda wako, watakuwa mashahidi kuona vile Mungu anageuza maisha yako upside down. Simama kwenye miguu yako, sema Baba, geuza walionichunga nikiteseka, nikihangaika, wakisema yangu imeisha, geuza sasa. Waliongojea mwanguko wangu wakuwe mashahidi kuinuliwa kwangu, wakuwe mashahidi kuponywa kwangu, wakuwe mashahidi kubarikiwa kwangu. Fungua kinywa chako, ambia Baba, wachawi wa kwenu, maadui wote wanaong'ang'ana na wewe usiku na mchana, kuona ya kwamba hakuna mazuri, hakuna upenyo, hakuna hatima yako inatimia. Hao ndio Mungu anaenda kutumia kuwa mashahidi katika kushinda kwako, katika kushinda kwako, katika kuinuliwa kwako, katika kubarikiwa kwako. Wanaokuhesabia ya kwamba hii ndoa haukai, hao ndio wataona na washuhudie vile mnapendana, vile mnakaa vizuri. Watatangaza na kusema natamani ndoa kama ya fulani. Fungua kinywa chako, ambia Baba, kila waliowekwa kunichunga, kila waliowekwa kunizuia nisiwe na upenyo katika maisha yangu, hao hao ndio Mungu wanaenda kuwa mashahidi katika ushindi wangu. Mimi sitashindwa, lazima nitashinda. Somebody pray. Open your mouth and pray in the name of Jesus. Shakatakabayala. Baba, wale waliosema hakuna mazuri inawezekana kutoka kwetu, hao hao ndio tena watakuwa wakufaidika na hayo mazuri waliopinga, hayo mazuri walioyakataa, watakuwa beneficiaries katika jina la Yesu. Waliosema utawaibarikiwa kifedha, tena ndio utakao kuwa baraka kwao, ndio washuhudia hakika maneno yao haitakuzuia, mipango yao haitazuia mpango wa Mungu.
Ayayayayaya, waliosema wewe utakufa tu bure, hao ndio Mungu atasababisha kwako kutakuwa makimbilio, kwako kutakuwa place of refuge. Ndio waangalie vizuri, ndio washuhudie vizuri kile Mungu anaweza fanyia wale wanaomtumainia, wakuwe mashahidi na watasema hakika huyu ni Mungu amekutendea, huyu ni Mungu amekukumbuka. Ambia Baba kukumbuke leo, ambia Baba nikumbuke popote nimehangaika, popote tumeteseka, as a family, as a generation, kama kizazi cha familia yetu, waliojifanya kuwa ndio warithi wa kuhakikisha hakuna anayeinuka kutoka familia yetu, hakuna anayebarikiwa kutoka familia yetu. Sasa wanaenda kuwa mashahidi kuona kile Mungu anaweza fanya, kuona vile Mungu anaweza inua, kuona vile Mungu anaweza bariki, kuona vile Mungu anaweza kumbuka waliosahaulika, kuona vile Mungu anaweza wapanguza machozi wale waliolia maisha yao yote. Wataona vile Mungu anaowainua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wafalme na wakuu wa nchi. Inua sauti yako, mwambie Baba, aibisha my enemies, aibisha my enemies. Hakuna aliye na uwezo wa kutia muhuri kile Mungu ameniahidi. Yeyote anayeapa kuzuia ahadi ya Mungu katika maisha yangu, katika familia, katika kanisa, hawatafaulu. Kunaye Mungu ambaye tunayemwomba, ambaye hakuna jambo asiloliweza. Wacha kuwezeshe leo. Shakatakabayala shandala baseketelelele shalabarabarabarabaraba shandala bayande. Wapendwa, ufufuo ndio utaleta utofauti. Ufufuo unabadilisha kila kitu. The resurrection changes everything. Yesu kufufuka imebadilisha kila jambo katika maisha yako, imebadilisha kila jambo katika familia yako. The resurrection of Jesus has brought a change to your faith, has brought a change to your belief, has brought a change to your life, to your health, to your marriage. Ambia Baba, kufufuka kwako kumeleta tofauti katika ndani ya maisha yangu. Mimi niliyeonewa, mimi niliyekataliwa, kwa kufufuka kwako ninapendelewa, niko na kibali katika jina la Yesu. Mimi nilikuwa nasononeka, mimi nilikuwa nalia, sasa ninacheka, sasa ninafurahia, maana yote yaliyonitesa, yote yaliyonizuia yameondolewa kwa ufufuo wake. Lakabayata, ambia Baba, leta mabadiliko kwa kufufuka kwako, wacha nione tofauti katika ndani ya maisha yangu. Zakata kabayala, kifo kimeshindwa, ushindi umeachiliwa kwa ajili ya kanisa. Wakasema is not here. Wakati wanapoenda kumtafuta, malaika akawaambia hayupo hapa. Kuna watu ninaona Mungu ana change your location. Mungu anabadilisha mazingira yako. Mungu anabadilisha hali yako. Kuna mahali watu wamezoea kukupata, kuna mahali watu wamezoea kukutafutia, mahali watu ya kuteseka teseka wanajua ukosi hapo. Kwa wale wanaohangaika wanajua ukosi hapo, lakini raundi watakosea, wataambiwa huyu hayuko hapa. Mungu ametenda jambo, amefufuka, ameinuliwa, hazuiliki tena. Natangaza mchana wa leo, hali yako inabadilika, mazingira yako inabadilika, hali yako ya kiroho inabadilika. Mahali watu walikuzoea kukutafutia, raundi hii watakukosa. He is not here. Walikuzoea kwa waganga, raundi hii hawatakupata huko, watakuja kukutafutia kule, wataambiwa huyu aliwaachana na sisi, huyu aliokoka, huyu aliamua kumtumikia Mungu. Walikuzoea kwa ulevi, kwa vituo vya chang'aa, Ndio ulikuwa unapatikana, lakini kwa kufufuka kwa Yesu kumeleta utofauti. Watakapokutafutia pale, watamwambia huyo hapatikani hapa, mutafutie kanisani, mutafutie Power of Jesus. Inua sauti yako, ambia Baba, change my location, badilisha hali yangu. Mahali watu wamenizoea kunipata, wakuta umenibadilisha viwango vingine, umeniinua katika viwango vingine. Walikuzoea kuwa ombaomba, sasa wewe ndio utakuwa unasaidia watu. Walikuzoea mtu wa kulialia, wataona wewe ndio unafurahia kila wakati. Walikuzoea wewe ndio mtu wa kupiga nduru kila wakati ya kwamba kuna shida kwa ndoa yako, watangoja sana. Wewe ndio utakuwa unawaambia vile Mungu amekukumbuka, hautapatikana mahala pale. Ambia Baba, nitoe kwenye vifungo vyao, nitoe kwenye laana zao, nitoe kwenye mateso yao. Sitapatikania huko, sitapatikana kwa laana zao, sitapatikana kwa kuhangaika kwao.